Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, ni wasaa mwingine tupo hapa 361 baa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Mwenge hapa jijini Dar es Salaam, ambapo shughuli ya upimaji afya inafanyika kwa mabondia ambao wataenda kuzichapa kwenye Mfalme kwenye Ufalme Wake jijini Morogoro. Nipo hapa tuseme na bosi ambaye anaendesha shughuli hii ya upimaji afya hapa katika baa 361. Ataweza kujitambulisha na tumaini maarufu, ila atuambie jina lake ili mradi tuweze kumjua zaidi. Tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Khadija Hamisi Muchenyi, daktari wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania.
Khadija Hamisi kutoka TPBRC. Pengine shughuli hapa inayofanyika imekwendaje mpaka hivi sasa ama inaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, kama kawaida mkiona niko na kombo pembeni ni Peak Time Media, kazi yake inafanya. Tuko kwa tunaenda kwenda Morogoro kwenye mfalme wa ufalme wake Twaha Kasim Lubaba au Twaha Kiduku. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mabondia wa Dar es Salaam wote wamepima afya zao. Siwezi kutoa majibu yao kama leo, kuna baadhi ya vipimo nimeshapima wako vizuri kabisa, lakini kuna baadhi ya vipimo vingine nitavimalizia, lakini na imani kwa hivi vya kwanza nilipopima fight iko on na wako vizuri, watacheza kwa kweli.
Pengine umeshasema baadhi ya mabondia kutoka Dar es Salaam wamepima afya zao. Changamoto yoyote hakuna ambaye amepelea ama hakutokea kwenye upimaji afya?
Naona leo hajatokea bondia mmoja tu, kama wawili, Pengo na mwenzake sijajua ni nani, lakini na imani nitawapima, watakuja, wako njiani na wasubiri nitawapima, lakini waliopima kwa kweli sasa hivi matokeo ya vipimo vingine wako vizuri. Namshukuru Mungu na fight na wakaribisha tu watu Morogoro, Tanzanite.
Na tumeona hapa unapima vipimo vya aina gani? Watanzania wangependa kufahamu ni aina gani ya vipimo ambavyo unavichukua.
Okay, nashukuru sana. Vipimo ambavyo tunapima kwa mabondia wote kama mikanda yetu ya dunia inavyosema WBO, WBF, WBC, tuna vipimo kama vinne. Tunacheki HIV, tunacheki VDRL ambao ni magonjwa ya zinaa, tunacheki homa ya ini ambayo ni hepatitis, tunacheki sukari, tunacheki wingi wa damu, na pia kwa watoto wetu wa kike tunaogopa wasije kupata miscarriage, wanaweza kuwa na wajawazito, kwa hiyo tunawapima na ujauzito kwa mabondia wetu wa kike.
Je, pengine umetaja vipimo vyote hivyo na ikitokea bondia amekutwa na mmoja ya gonjwa ambalo umelitaja inakuwaje?
Kwa kweli kuna magonjwa ambayo yanatibika. Kwa mfano tukimkuta na hepatitis, bondia tutampeleka kwenye kliniki yake ya kutibiwa hepatitis, japo inachukua muda mrefu. Tukiwahi huwa within 6 months inakuwa iko vizuri. Lakini tukimkuta na HIV kwa kweli nitasikitika na ngumi itakuwa ndio bye bye.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa ikitokea mtu amepata gonjwa na vile vile ameshasaini mkataba, kwa hiyo yeye ataenda kucheza mechi ama mechi ndio inakuwa imekufa?
Ndio maana wanasema katika vipimo vyote vya mabondia wanacheki mwezi mmoja kabla au wiki mbili kabla ya zoezi la fight. Kwa hiyo ndio maana tunatoa interval. Kwa hiyo bondia tukikuta ana tatizo, mechi imekufa. Kwa mfano HIV, hepatitis, hakuna mechi. Lakini kama ana magonjwa mengine, kwa mfano chukulia ana VDRL, ana magonjwa ya zinaa, unasema kaswende, ile mgonjwa anaweza katibiwa, anacheza. Akiwa ana tatizo la kusema labda ana tatizo la sukari imeshuka, tutajua tutafuta sababu nini tatizo, tutaitreat ile sukari. Tukiwa na labda tukiwa tumechelewa kupima na damu iko low, yani ana upungufu wa damu, pale inabidi asicheze kwa sababu ya kuangalia afya yake. Lakini kama afya iko nzuri, bondia iko tayari kucheza.
Na mtazamaji wa Jemedari TV, huyo ni Khadija Hamisi kutokea TPBRC, kamishina ngumi za kulipwa, daktari huyo specialist ambaye anafanya shughuli yake kwa umakini kabisa. Kwa kumalizia, daktari, una lipi sasa la kuambia mashabiki wa masumbwi kuelekea Mfalme kwenye Ufalme Wake jijini Morogoro?
Nachopenda kusema tu Peak Time Media tena iko on Tanzanite Morogoro, tukamwone mfalme mwenye ufalme wake Twaha Kiduku. Karibuni sana kwa wingi mashabiki, muangalie pambano letu Tanzanite Morogoro, na wale ambao hawataweza kufanikiwa wako mikoani, wanunue kingamuzi cha Azam TV waweze kuangalia pambano letu kwa wingi sana. Karibuni sana, pambano litakuwa ni, wanasema kuna lugha moja mnatumia Morogoro kule. Maana kila mkoa Peak Time ina lugha yake.
Famasiana.
Mnafanya masiara nini? Karibuni sana.
Na mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, huyo ni Khadija Hamisi kutokea TPBRC, kamishina ya ngumi za kulipwa hapa nchini Tanzania. Ni daktari huyo specialist ambaye amewashauri watazamaji ama mashabiki wa masumbwi, kama bado hujakamata tiketi yako, wahi kukamata tiketi yako, na kama upo mbali na mji wa Morogoro, basi lipia kingamuzi chako cha Azam TV uweze kuburudika na masumbwi hayo kutokea Peak Time Media. Tunasema mfalme kwenye ufalme wake, fanya masiara. Ni mimi naitwa Hamadi Kombo, tukutane Tanzanite Hall Morogoro.